Sema ondoka shetani, msujudie Mungu. Alijua yeye ndo anayesujudiwa. Huu vipi?
20 20 28 Yohana.
Na 8. Yesu aliitwa Mungu na
Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu.
akasemaje? Na ati Yesu aliitwa na Yesu alikataa.
Bwana wangu na Mungu wangu. Hakukataa Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa
Haya, endelea na andiko. Ehe. Wewe toka msikitini wewe.
umeniona umesandiki.
Ehe. Waheri wale, teremka na andiko.
Waheri wale wasioona wakasadiki.
Ehe. Ehe. Ndio maana hatukuona na tukasadiki.
Na tukasadiki, tuko heri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Wakukuti siku nyingine. Amina.
Wangapi wanaelewa mkutano?
Amina.
Unajua hawa ndugu zangu, Muhammad ni muongo kutoka tuanze mada ya kwanza. Kwanza anakataa Yesu Mungu, anakataa Yesu kaenda msalabani. Sasa mwalimu wangu, kwa sababu amenungunika huyu na mambo ya msalaba, tunaenda hapo hapo msalabani.
Ndiyo.
Hiyo ni elimu ya chekechea tu, jana tulikuwa tunakufunza. Sasa tunakuonyesha hapo msalabani aliingia ndani ya kaburi na hakuingia. Mwalimu wangu, 23 39 Luka 39 Luka.
Ndiyo. 23 Luka 23:30.
30. Yani hiyo ni elimu ya kijeshi. Sasa jana tulikuwa tunazungumzia habari hiyo elimu tulikuwa tunatumia ni elimu nyingine.
23:30 Luka.
Leo tuna elimu nyingine.
Ndipo wakata pole.
Mwalimu, muda umeisha.
Tuwahurumie.
Asante sana. Unajua mimi hupenda kutunza muda sana, kwa hivyo muda ukiisha, haya unakuwa ni mwenye kushuka tu hivyo hivyo. Sasa nafikiri watu mnafuatilia mada vizuri. Tunaingia katika kipindi pia cha Waislamu, dakika zao 10 tuweze kusikia vitu vinaletwa hapa. Sasa ukiamua kuokoka usiogope, usiogope kabisa, okoka tu.
Sasa mnasema ni Allah, kusema Allahu Akbar wa wanawake.
Mkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utakuwa sawa tu. Lakini ukiweka uoga, haya shauri yako.
Sasa leo imegeuka kwenu.
Dakika 10.
Sio kusema Allahu Akbar ni wanawake, leo imegeuka kwako.
Alafu naomba hivi kidogo, naomba Bwana Yesu asifiwe. Ningependa hapo kwa meza ya msomaji pasikae watu, tafadhalini sana. Tafadhalini. Pasikae watu ili msomaji asikize vile anavyoambiwa. Haya, mwalimu wangu.
Jana alisema Allahu Akbar ya wanawake.
Aya.
Sema badilika.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kitu ambaye nashangaa, hawa walimu wa Kisabato hawa ni wanafiki sana. Hawa ni wanafiki sana. Unafiki wao ni huu. Jana mada ilikuwa je, Yesu ni mwana wa Mungu? Wakasimama hapa wakathibitisha kwa mujibu wa imani yao kwamba Yesu ni mwana wa nani? Wameenda wamelala, wameamka, wamesahau ile kitu walisema jana. Wamekuja hapa tuambia Yesu si mwana wa Mungu tena, Yesu ndio Mungu mwenyewe. Inna lillahi, wacheni unafiki nyinyi. Alafu pia huyu naye, huyu mwalimu wa Kisabato huyu amekuja hapa amevaa kanzu. Siku zote anasema ukivaa kanzu hiyo ni mavazi ya majini. Wewe ni jini sasa.
Kweli ni mnafiki.
Mwalimu wangu 16:4 kitabu cha Walawi.
Walawi 16:4 inasema.
Twende mwalimu wangu haraka haraka, sina muda.
16:4 inasema mambo ni ya Walawi.
Naam.
16:4 inasema hivi baba, ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Ataivaa.
16:4 wacha nivo.
Atakuwa na sire.
Atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake.
Atafungwa ule
Atafunga ule mshipi wa kitani mwilini mwake. Ataivaa ile kofia ya kitani.
Asante. Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Kwa hivyo ukimwona mtu amevaa suti na tai kachanganyikiwa. Kwa Biblia hakuna hiyo suti na tai, hakuna. Yesu kavaa kanzu na hao wanavaa kanzu, kwa maana haya ndio mavazi matakatifu. Suti na tai, wacha kujiua polepole pastor. Alafu huyu ni Mkamba wa kwetu huyu. Pai Mkamba wenda wazanza tukuthaitha. Alafu akamba onde mathaitha au mathaitha Ngai, maithaitha Yesu. Wewe umetoka wapi Mkamba wewe? Wakamba wote naabudu Mungu aliyemtuma Yesu. Unaabudu Yesu? Yesu sio Mungu. Yesu haezi kuwa Mungu wala mpango wa kuwa Mungu hakuna. Kwa nini? Mwalimu wangu 18:18 kitabu cha Luka.
Naam. Luka 18:18 inasema mwalimu.
Twende mwalimu wangu. Mimi najua kawaida yangu huwa nakupatia tu painkiller.
18 tena mtu mkubwa Mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Mtu mkubwa mmoja alimuuliza Bwana Yesu akisema, Mwalimu mwema, ndiyo, twende.
Yesu akamjibu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Yesu akamuuliza, mbona wewe unaniita kwamba mimi ni mwema?
Mbona unaniita mwema?
Mbona asema mimi ni mwema?
Hakuna mwema
Yesu asema hakuna mwema ila naye ni mmoja.
ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Sasa hao hawajasoma hiyo andiko mpaka saa hii. Yesu kaitwa mwema, akasema la, mimi sio mwema, kwa maana mwema ni mmoja. Kwa nini Yesu alikataa kuitwa mwema? 2:5 Timotheo wa kwanza.
Kwa sababu Mungu ni mmoja,
Kwa sababu Mungu ni mmoja
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
na mpatanishi kati ya mtu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu.
mwanadamu Kristo Yesu,
Kwa hivyo Yesu alikuwa ni nani?
mwanadamu
Alikuwa mpatanishi kati ya binadamu na nani?
na Mungu.
Mwalimu wangu, kitabu cha Hosea 19:23.
Baba, Hosea 19:27, waone huruma.
Hesabu 19:23 ndio nzuri zaidi.
Hesabu. Kitabu ni cha Hesabu.
Mimi nawapatia painkiller tu. Tena mwalimu wangu, 19:23.
Hesabu ngapi baba? 19:23 inasema, maandiko ya Biblia inasema 19:23 inasema 23 nishafika.
Nasemaje? Twende.
Inasema 23 na kiti na kitu chochote.
19:23.
19 23 19:23 Hesabu, si ndio?
23. Inasemaje?
Niko hapo baba.
Nasema Mungu
23, imekoma 22. 19:23.
23:19.
23, 23 23 23:19.
23:19. Unageuza tu vice versa hapa.
Mungu si mtu.
Rudia tena.
Mungu si mtu.
Rudia tena.
Mungu si mtu.
Mungu si nani?
Mungu si mtu aseme urongo, wala si mwanadamu ajute.
Maliza. Afanye nini? Biblia inasema Mungu sio mtu wala sio mwanadamu. My question is, wewe Yesu ni nani? Mwalimu wangu.
Baba, 8:40 Yohana inasema 8:40 Yohana inasema hivi, inasema mwalimu wangu, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi
8:40 Yohana. Yohana, twende. Inasemaje? Ndio. Lakini sasa Yesu asema, lakini sasa mwatafuta kuniua mimi.
mtu, mimi mtu, mimi mtu, Yesu mtu, si mtu.
Nani? Yesu nani? Yesu nani? Na Mungu sio nani? Mnapinga Biblia ama mnasema umevaa miwani ambao? Mbona tueleweki wa jamaa? Wanasema unajua Waislamu wanasema Yesu baada ya kumwona amezaliwa hapa. Hawajui Yesu baada ya hapo. Yesu yuko mbinguni na kupeleka mbinguni saa hii. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 7:55.
7:55.
Na kupeleka mbinguni.
Nishafika baba. Kabisa kabisa. Akikataa mbinguni shughuli zake.
Na kupeleka mbinguni bila lift. Twende mwalimu wangu.
7:55 inasema.
Hamsina inasemaje?
Inasema 7:55.
Inasemaje? Twende haraka haraka.
Kitabu ni cha Matendo ya Mitume inasema, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake, asante, huko mbinguni akaona utukufu wa Mungu na Yesu.
na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Maliza.
Akasema, tazama, tazama, naona mbingu zimefunguka
Tazama, naona mbingu zimefunguka.
na mwana wa Adamu, mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Mwana wa nani? Amesimama wapi? Kwa hivyo sio nani huyo?
Si Mungu.
Na Kristo mna gani bwana? Mungu yupo na Yesu yupo. 14:1 Yohana.
14:1 Yohana. Ndio upate kuelewa zaidi.
Tena mwalimu wangu.
14:1 inasema, msifadhaike mioyoni mwenu.
Ndio. Sharti ya kwanza, imani yako peleka kwa Mungu, baada ya Mungu ndio manabii. Kama vile Waislamu tunaamini Mungu na Mtume Muhammad. La ilaha illa Allah, Muhammad Rasulullah.
Ila Allah Rasulullah.
Na Yesu anasemaje? 14:1 Yohana.
Msifadhaike mioyoni mwenu,
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini.
mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Na ukisikia na ni kiunganishi kati ya vitu vingapi? Viwili. Muaminini Mungu, niaminini na mimi. Kwa hivyo kuna Mungu na kuna nani?
Mimi na Yesu.
Yesu. Hapo hapo 28.
28 inasema,
Yaani hawa tuwafundishe Biblia bure, Qur'ani bure, na Kiswahili pia bure. Kiswahili mtalipa 500 tuition kutoka saa 10 mpaka saa 12.
500 mlipe. Kiswahili ni bure tuwafunza. Mwalimu wangu soma hapo wewe.
14:28.
28.
Mlisikia kwamba mimi naliwaambia naenda zangu tena naja kwenu.
Yesu asema mlisikia kwamba mimi niliwaambia naenda zangu tena naja kwenu.
Kama mlingalinipenda
Mngempenda Bwana Yesu. Kwa nini?
Mungelifurahi kwa sababu naenda kwa Baba. Kwa maana
Kwa maana Baba
Baba ni mkuu kuliko mimi.
Yesu huyo Baba ni mkuu kuliko mimi. Huyu Baba ni nani? Mwalimu wangu.
Baba
17 Yohana
17
19 20:17 hiyo 20:17.
Yohana 20:10, naam. 20:17 inasema, kisha akawaambia 20 Yesu akawaambia usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Nzuri zaidi hiyo. Kisha akamwambia usinishike. Mama akasema usinishike kwa maana mimi Yesu sijaenda kwa Baba,
Sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nawaambieni, enenda kwa ndugu zangu mkawaambie.
lakini enenda kwa ndugu zangu. Enenda kwa ndugu zangu. Yesu atumana kwa mandugu zake, na Yesu ni Mungu wenu, mandugu zake ndiyo sisi. Kwa hivyo sisi ni Mungu wa brother, Mungu wa brother Mungu wenu. Yaani ukimwona Muislamu akitembea ni brother ya Mungu wake, ama sivyo? Akiingia kwa tukutuku wewe unafaa ushuke, mimi nipelekwe, kwa maana mimi ni brother ya Mungu wako. Na kama mimi sio brother ya Mungu wako, basi Mungu wako wachana naye. Ni Mungu feki huyo.
Mungu feki.
Ushaona Mungu hapo kuna mabrothers wewe. Sasa brother wa Mungu unamuhitaje? Maliza andiko wewe.
Ninapaa kwenda kwa Baba yangu, naye ni baba yenu, kwa Mungu wangu, kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu.
Naye ni baba yenu. Kwa Mungu wangu mimi Yesu. Kwa Mungu wangu mimi Yesu. Wenu. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Kumbe Mungu wa Yesu ndio Mungu wetu.
Wetu.
Takbir.
Allahu Akbar.
Wacheni kudanganya wenzenu kanisani. Wacheni hiyo tabia, mtachomwa na Mungu. Mtaenda motoni. Yesu ashawaambia nyinyi 15:7 kitabu cha Mathayo.
Mathayo 17.
Mwache. Kasina anacheka hapa.
Akwambia waone huruma baba.
Hakuna, walituita wenyewe. Walituita wenyewe sivyo?
Kabisa.
Wametuvumilieni.
17 15:7.
15:7 Mathayo
Nishafika 15:7 nishafika.
inasemaje?
Enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Nabii Isaya
Enyi wanafiki na kasina. Enyi wanafiki na kasina, ni vyema alipotabiri Isaya akisema nini?
habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo,
Watu hao kina kasina wanamheshimu Yesu kwa mdomo tu, lakini roho zao ziko mbali na Bwana Yesu.
ila mioyo yao iko mbali nami. Nao
Nao hawa
waniabudu bure.
mnamwabudu Yesu bure, hakuna malipo, motoni mnaenda.
Haya, Sasaka anachekesha sana. Na unajua niliwaambia uongo kwa Muislamu ni sunna. Uongo ni sunna kwa Muislamu. Maana huyu anasema eti tulimuita. Wanasema.